Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kueleza kwa nini nimetoka na kwa nini nimejiuzuru. Haya yote nilishaeleza nikiwa Dar es Salaam. Nimekuja hapa kuwaaga ndugu zangu watumishi wa jiji ambao nimefanya nao kazi kwa muda wa miaka 4. Na nakushukuru sana mkurugenzi kwa kuandaa hafla hii tangu kule ndani kukutana na wakuu wa idara, na hapa sasa kwa niaba ya watumishi wote na agana nao ukumbini. Mkurugenzi, nashukuru kwa heshima hii kwa sababu haikuwa lazima. Wako wengi ambao wamejiuzuru nafasi zao tena kubwa za ubunge, lakini pengine hawajapata fursa ya kuaga kule bungeni. Wako walioaga, waliohama, hata mamea wengine kwa madiwani hawakupata fursa ya kuaga watumishi wao. Mmenipa heshima nije niwaage kwa sababu pengine mliona nastahili kuaga kwa namna ambavyo pengine tumeishi vizuri. Ndugu zangu watumishi, kama alivyosema mkurugenzi na kama ambavyo mmesikia, nimejiuzuru nafasi zangu zote ndani ya Chadema. Nafasi ya kwanza niliyojiuzuru ni udiwani wa kata ya Sokon 1. Nafasi ya pili niliyojiuzuru ni nafasi ya umea wa jiji la Arusha. Nafasi ya tatu ya kujiuzuru kwenye Chadema ni kuwa mwenyekiti wa madiwani wa Ukawa na Chadema nchi nzima. Nafasi ya tatu nayojiuzuru ni kuwa mwenyekiti wa mamea wa Ukawa na Chadema nchi nzima. Na nafasi ya tano kwenye Chadema ambayo natoka ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni, unapojiuzuru kwenye chama, kujitoa kwenye chama, nafasi zote za kiserikali ambazo zilikuwa zimenifanya niitumikie kama diwani na meya automatically zina cease, yani zinasimama. Kwa hiyo kuanzia tarehe 19 sikuwa tena meya, sikuwa tena diwani, sikuwa tena na vyeo vingine. Nimekuja hapa kuwaaga watu ambao nimefanya nao kazi vizuri, mkurugenzi na watumishi. Hakuna binadamu ambaye ni malaika. Nimepokea halmashauri hii ikiwa na historia ya vurugu ya umea 2010-15. Wakati nakabidhiwa halmashauri hii jiji hili kuwa meya, kuna watu walizani kwamba tutaendelea na vurugu, halmashauri haitakuwa na utulivu. Na hapo ninatoka leo, namshukuru Mungu, nimeiacha taswira ya utulivu na amani ambayo huku nyuma jiji la Arusha haikuzoeleka. Mkurugenzi, nakushukuru sana. Tukio hili lililotokea juu yangu, kama sio wewe pengine nisingefanya maamuzi. Umekuja kwa namna ambavyo ni tofauti. Watu wa Arusha, watumishi, mnajua mvutano uliokuwepo hapa wakati kabla Dr. Madeni hajaja. Nilikuwa nikiwaza siku ya kikao itakuwaje, mimi na mkurugenzi wangu hapo mezani, madiwani itakuwaje. Vikao vilikuwa vinavunjika mara kwa mara, lakini pamoja na misukosuko yote iliyopitia na maagizo ya chama chako ambayo pengine niliyakataa, hasa ya kuahirisha vikao visivyo vya lazima, ya kususia vikao bila sababu, niliyakataa. Nilisimamia maslahi ya taifa bila kupoteza muda. Kwa hiyo mkurugenzi, umekuja kwa utumishi wa aina tofauti. Umekuwa mkaribu na kila mtu, hasa mimi. Na pengine ukaribu wangu na wewe kufanya kazi pamoja pengine umeleta hata hisia tofauti miongoni mwa watumishi wako, wanasiasa wa mkoa huu, na wengine wanaona kama uhusiano usio unaoisaidia Chadema. Lakini leo kwa taswira hii, najua ulikuwa unatengeneza uhusiano na mimi Ili niweze kufika Kanani. Nakushukuru sana kwa kuniwezesha mimi leo kujiunga na timu iliyoko uwanjani. Na wale wote mliohisi mkurugenzi kwamba kwa nini anashirikiana. Wapo waliosema kukaa naye karibu na meya anaijenga Chadema, anakaa na madiwani vizuri. Jamani, kila mtu ana uongozi wake. Hauwezi kufanana kundi na uongozi wao ni kudivide and rule, yani kugawa watu na kuongoza. Lakini uongozi wa Madeni ni kuwaunganisha na kuwashirikisha na kufanya kazi pamoja. Na nimevutiwa na aina ya utumishi wa Dr. Madeni, teule wa rais ambaye nilikabidhiwa mwaka mmoja uliopita. Nimemuunga mkono uongozi wake na ushirikiano wake na watumishi na madiwani wangu kwa mimi kujiunga na utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais John Pombe Magufuli. Nampelekee salamu. Nitafanya kazi kwa imani na yeye. Na naomba kuanzia leo zile hisia ziishe. Naweza nikakuita wewe ni jasusi wa kidola. Kumchukua meya sio kazi rahisi. Kwa kweli huyu ndo amenifanya mimi leo niondoke. Nilipata taarifa watumishi nilipokuwa ninatangazwa na Mheshimiwa Polepole Dar es Salaam. Nasikia mlishangilia, kumbe mlikuwa mnanionea huruma. Nawashukuruni sana, mmeniandikia message nyingi sana. Lakini ndugu zangu wanahabari, nataka haya ninayosema sasa mwisho hapa yawe kwa umuhimu mkubwa. Ninaiacha halmashauri ya jiji la Arusha likiwa katika viwango vya juu katika nyanja zote. Ndugu zangu, naacha halmashauri ya jiji la Arusha ikiwa ni jiji ambalo viwango vya mapato kutoka milioni 800 kwa mwaka mpaka bilioni 20 sasa tunakusanya kwa mwaka. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha sasa tangu 2015 mpaka sasa ikiwa na hati safi, sio na mashaka yoyote. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo tukiwa namba 1 nchi nzima kwa matokeo ya darasa la 7. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo tukiwa namba 1 kitaifa katika mazingira na usafi. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo, na baadaye dokta atatoa tuzo ambayo nitaipokea katika indiketa za utoaji wa huduma za afya, matumizi ya mfuko wa afya. Tunaongoza, na leo tutaona awadi nyingine, tuzo nyingine ya jiji letu la Arusha. Tumeongoza mwaka huu katika ukaguzi wa miradi ya Mwenge iliyokaguliwa na timu ya Mwenge kitaifa. Tumekuwa namba 1 kitaifa. Ninaiacha halmashauri nikiwa meya wa kwanza na naendelea kuwa meya bora ambaye nilipokea tuzo mwaka 2016, na hii tuzo ninayo mpaka leo na hamna aliyenipa. Mpaka leo hakuna meya yoyote aliyeshindana na mimi tangu 2016 mpaka 19. Hii tuzo imekosa mshindi, inabaki jiji la Arusha. Na waachia tuzo ya kuchukua mshindi. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha ikiwa utulivu, ikiwa wamoja, na iache ikiwa na miradi ya viwango vya juu. Tuna barabara za lami za kutosha, mradi wa maji ambao ni wa pili kitaifa ukiacha mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Ninaacha viwango vya madarasa ya ghorofa ambayo haijawahi kutokea kwenye jiji letu la Arusha. Tumejenga madarasa, tumejenga vituo vya afya, dispensary zilizokamilika. Na cha mwisho leo ninaiacha jiji la Arusha ambayo wenye viti wa mitaa nilioingia nao walikuwa nusu kwa nusu, walikuwa ni CCM na Chadema. Leo naiacha jiji la Arusha, chama ambapo ninaenda CCM, ikiwa na 100% ya wenye viti wa mitaa 150. Nakushukuru sana za uchaguzi. Kwa kweli Arusha imekuwa ya kijani.
Kamati ya gharama, nawashukuruni sana kwa kazi kubwa mliofanya. Kwa kweli naiacha jiji la Arusha, naiachia zawadi ya kuwa na hospitali ya wilaya tunayoijenga Njiro, ambayo tunaijenga kwa mapato yetu ya ndani. Naacha jiji la Arusha ikiwa na viwanda, Arusha, kiwanda cha Arusha Meat ambayo tumefanya transformation, tumeunda bodi ya uendeshaji, kiwanda ambacho leo kimetuongezea mapato kwenye jiji letu la Arusha. Na iacha jiji la Arusha tukiwa kwenye mchakato wa mwisho wa kutoa kiwanda cha Happy Sausage iliyoporwa kinyemela. Ndugu zangu, mambo mengi tumefanya. Kwa hiyo ninaacha record. Kama ni makocha basi atakuwa ni Sir Alex Ferguson au Mourinho aliyechukua tuzo nyingi, na mimi naachia tuzo zote hizi na viwango vyote hivi, na najua mtaiendeleza. Wito wangu watumishi, mubaki kwenye viwango vya juu na Mungu atawainua.
Stahili tosha kwamba yeye alikuwa yani si kwamba ametosha mpaka kwamba hii nafasi iliyokuwa anayo ilikuwa ni zaidi, anatakiwa kwamba ilikuwa ana deserve more than what he had before. Tukiangalia vituo vya afya tunavyovijenga kwa pesa ambazo zinatoka central government na zile ambazo zinatokana na jiji la Arusha, si mafanikio haya ambayo yamepatikana isipokuwa kwa usimamizi wake na ushirikiano wake aliotoa. Yote ni yote, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Vitabu vyetu vyote vitukufu, Bible, the Holy Bible and the Holy Quran, zimezungumza haya. Sisi tunapanga na Mungu anapanga. Hakujua kama leo hii angekuwa amesha step down, ameshang'atuka kwenye nafasi yake hii ya umea, na sasa hivi ni mtu wa kawaida, lakini si mtu wa kawaida. Amekuwa ni mtu wa kawaida, si kiongozi, lakini sio mtu wa kawaida vile ambavyo mnaweza kumfikiria nyinyi. Sina haja ya kutafsiri haya maneno, lakini dunia itashuhudia na Mungu atasema. Kwa machache niliyojifunza kutoka kwake ni hayo, lakini mimi sina la ziada kwa sababu Mungu anapanga. Basi mimi namtakia kila la heri kwa niaba ya watumishi wote wa jiji la Arusha. Asante yangu ndio hiyo. Sina hela ya kumpa, sina kiwanja cha kumpa, sina zawadi yoyote ya kumpa, lakini Mungu atampa. Hakuna mwenye uwezo wowote wa kumpa isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyotuleta duniani atampa anachostahili. Kwa hivi keshazungumza na CMT Council's Management Team ambayo mwenyekiti wake ni mimi na katibu ni afisa utumishi. Kwa bahati mbaya sana hata kuwa na nafasi ya kuzungumza na kamati ya fedha na utawala ambayo mwenyekiti wake ni yeye na katibu ni mkurugenzi wa jiji, na hata kuwa na nafasi ya kuzungumza na baraza ambapo alikuwa mwenyekiti ni yeye na mkurugenzi ndiyo alikuwa katibu wa vikao hivyo vyote vikuu vya jiji la Arusha. Lakini kwa ufupi kabisa niseme sijawahi kufanya kazi na kiongozi wa aina yake. Sijawahi kufanya kazi ya kiutendaji na mwanasiasa wa kiwango chake. Basi kama wapo, yeye ni mmojawapo wa wanasiasa hao niliowahi kufanya nao kazi. Lakini he deserves more than what he had. Thus, hayo ndio naweza kusema, na Mungu na dunia itashuhudia kwamba nini anachostahili, lakini anastahili zaidi ya umea. Mungu ibariki Tanzania, na Mungu aibariki jiji la Arusha, na Mungu ambariki rais wetu John Pombe Joseph, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na mkurugenzi, sasa na mimi nairudisha matuzo yote haya. Jamani, mnaona jinsi ambavyo naiacha jiji langu na tuzo zote. Namshukuru sana Mungu, sijatoka kapu. Na mimi kwa heshima nataka nikabidhi jiji iwe kumbukumbu ya maisha ambayo tumeitumikia katika awamu hii ya 5. Mungu awabariki sana. Hii hapa. Jamani, mnaiona vizuri? Hii hapa nakabidhi iwe kumbukumbu ya jiji. Nimekabidhi tuzo ya Tanzania Mayor Awards, tuzo ya Meya Bora Tanzania katika sekta ya Municipal Transformation and Institutional Development. Kwa hiyo mifumo yote tulikuwa tukitengeneza ya mapato nini na nini, tumepewa tuzo ya kutransform jiji kutoka jiji la analog kwenda kwenye jiji la digital. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.